Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado watukufu katika Uislamu, tunaishi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tunaishi na marashi ambayo kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani anapatikana ndani yake, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa yuftahu abwabul jinan, milango ya peponi, milango ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa wazi. Wa yunadi almunadi wa dhalika fi kulli lailatin, na kila siku anatangaza mtangazaji anasema kuwa ya baghi alkhairi aqbil, ewe unataka khairi, ewe unataka thawabu, ewe unataka ujira, basi njoo katika mwezi huu wa Ramadhan, basi fanya kheri katika huu mwezi wa Ramadhan, kwani kheri zinapatikana kwa wingi sana katika mwezi huu wa Ramadhan. Lakini ibilisi, shetani wa nafsi, hatuachi katika mwezi huu kutupotoa na kutuingizia yale ambayo kwamba yatatuharibia fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Watukufu katika Islam, israf, fujo katika matumizi, fujo katika kula, watukufu katika Uislamu, fujo katika kuftari, watukufu katika Uislamu, kufanya israfu katika malaji ya mwezi ule mtukufu wa Ramadhan, kufanya israfu katika kula ile iftari ya mwezi ule mtukufu wa Ramadhan. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuwa ma malaa ibnu adama, mwanadamu hajajazapo, mwanadamu hajatiapo katika mwili wake wi'aan sharrun min batnihi, kiungo ambacho kwamba kitamletea maradhi, kiungo ambacho kwamba kitamletea madhara, kiungo ambacho kwamba kitamletea shari chungu mzima kuliko tumbo lake. Yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dokta kuliko madokta wote, daktari aliyofundishwa na Muhammad na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kuwa matumbo yetu ambapo kwamba tunatia vyakula, matumbo yetu ambapo kwamba tunatia vinywaji vyetu, tumbo hili kwa kweli ndicho kiungo pekee ambacho kwamba kinaweza kumletea mwanadamu madhara na maradhi makubwa sana katika mwili wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasema bihasbi ibnu adam akalatun yuqimna salbahu, mwanadamu atumie uchache wa chakula, atumie uchache wa vyakula ili angalau apate nguvu katika mwili wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa sallam akatoa mafundisho kwa sisi wafuasi wake, fa in kana la bud la mahala lahu, mwanadamu ikiwa hana budi lazima tumbo lake aliweke sawa, hana budi isipokuwa lazima aftari, hana budi isipokuwa lazima ale. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatupa mafundisho, akatupa maelekezo, akatupa kheri, akatupa uchamungu, akatupa ujira ili tuweze kupata katika mwezi huu wa Ramadhan na miezi mingine ya kula mchana. Anasema fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun hatta yastati tanafas, basi aweke sehemu kwa ajili ya kutia chakula, aweke sehemu katika tumbo lake kwa ajili ya kinywaji, na sehemu nyingine ibakishe ili apate kupumua. Leo watukufu katika Uislamu, katika iftari ndio tunafanya israfu katika malaji. Leo mtu anakula mpaka anakosa kwenda kusali ile sala ya fardhi ya Isha. Ujira upo wapi sasa? Kheri ipo wapi sasa? Kuftari si kujiadhibu, kuadhibu mwili. Kuftari ni kula kadri ya ule wasaa ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Na ndio maana tunapoipekura Qur'an al-Karim, tunaposoma maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamkuta Allah anasema kulu washrabu. Jamani, si haramu hivyo. Kulu washrabu, kuleni, kunyweni, wala tusrifu, lakini msipindukie mipaka. Tena ukala tena mpaka basi, tena ukanywa wewe mpaka basi. Kulu washrabu wala tusrifu, tule tumeambiwa, tunywe tumeambiwa, lakini wala tusrifu, haramu tusifanye israfu, haramu tusipindukie mipaka. Kula saizi yako, kula kiwango chako, usile mpaka ufikie hatua sasa unatapika, usile mpaka unafikia hatua sasa huwezi kuinuka, usile mpaka unafikia hatua sasa uende kwenda kutekeleza ibada ya sala ya Isha. Bali baada ya ibada hiyo ya sala ya Isha kuna ibada nyingine adhim tukufu tutakuja kuizungumza, na si nyingineyo isipokuwa ni ibada ya tarawih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni wala msifanye fujo. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah hapendi watu wenye israfu, Allah hapendi watu wanaofanya fujo, Allah hapendi watu ambao kwamba hawana uwezo wa kujua ni kiwango gani wanachokihitajia. Tukija katika mafundisho ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunakuta anatuambia kul ma shi'ta walbas ma shi'ta ma akhta'ataka ithnatani, kula utakacho, kunywa utakacho, vaa utakacho, vitu viwili visije vikakusibu, vitu viwili visije vikakupata, vitu viwili usije ukavichukua. Kipi na kipi? Sarafun au makhilatun, israfu, kufanya fujo, kupindukia mipaka, au kujidai na kujidai na kujidai na kujiona na kujifanya katika matumizi yako. Ya Rab, Bilisi hataki kutuacha mpaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tunakuomba ya Rab, tupe nguvu na tupe imani, tusifanye israfu wakati ule wa kuftari, ya Rabbal alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.